Katika nyanja ya afya ya akili, huyu mtu anakuwa tayari kujifunza vitu vipya, anachukua nafasi ya kusoma vitabu, anachukua nafasi ya kusikiliza kutoka kwa watu wengine, anakuwa na nafasi ya kwenda kwenye semina, kuhudhuria vikao vya wanaume au vya wanawake, kupata mawaidha na mashauri kadha wa kadha, ili afya yake ya akili iendelee kuchaji. Mtu asiyesoma kitabu anachelewa sana kuichaji afya yake ya akili. Social media peke yake haitoshi. Mtu asiyehudhuria darasa lolote, mtu asiyehudhuria hata vikao, anachelewa sana kuchaji afya yake ya akili. Na hii afya ya akili inatengenezwa kwa njia nyingine. Tofauti nyingine ya kutengeneza afya ya akili ni kupata pumziko la kutosha, ni kupata muda wa kutosha wa kulala. Kama huwezi kabisa, angalau lala masaa 6, lakini wataalamu wanashauri ulale hadi masaa 8.